Yo X-Ray, itakuwa aje bro?
Eh? Tupo pote.
Yo Jones, itakuwa vipi bro?
Yes, nani?
Upo kwa fresh?
Mm.
What's up my people? Welcome back to tRUEMax Ke. Kama kawa kama kawaida, mimi niite Max, nitaitika anytime, anywhere, any place. Mimi nitaitika, niko hapa kwa sababu yako. If you see me nimekalia hii kiti, mambo imechemuka ama vipi? Kama kawa kama kawaida, niko na wasee wakurugenzi wangu hapa hivi wa nguvu, alafu nataka kwanza wajiintroduce, alafu nikwambie rada ya leo ni gani.
Yo yo yo, what's up people? Mimi utanitambua kama Ran Vitilion mwenyewe ndani ya tRUEMax.
Ndio hivyo. Ranvi, wewe unapiga ngoma?
Mimi msanii hatari kabisa.
Msanii hatari. Tutakuwa tunajua leo fomu ya leo ni gani.
Cool.
Alafu manze, side yangu ingine niko na mkurugenzi ama vipi ama nisitumie hiyo jina ingine. Acha nitambulishe kwanza.
Okay, welcome back to Talk Much Show. Jina ya artist ni Gerard Trez. So tumekam kuwa nasa, kuona wale wasanii wanaongea ukweli na wale wasee hawawezi kupatia kolabo kwa simu na wale watu wanajichocha kwa TV. So we are back with the show.
Watu wa fake life.
Tunapiga live calls.
Yeah.
Kwa hivyo si ati ni kitu edited, tunachukua voice, ni live call, so tunaonesha, tunaweka kwa mic, unasikiza. So let's start the show. Okay, so leo tunakuja kwa NASA, tunataka kupigia leo, tunapigia nani? Mejja Okonkwo.
Okuonke pole, nimekuja ghafla.
Utawezana? Wacha tuone kama atawezana kutupatia collab. Si ni upcoming artist. Si hatuwezi sema si ni upcoming artist because mimi najua upcoming artist ni mtu hajarecord ngoma.
Mtu hajaingia hata studio.
Si tuko na mangoma kadhaa karibu 8, 10, but hiyo kupata hiyo marketing ndio inakuanga tough.
Bro. So hawa sio ni watu wenye wamekuwa wakituambiaje, mimi niko in for collabo anytime. So leo tunataka kujua anytime ako kwa collabo.
Mejja alisema collab alipishangi, anapiga free.
Ndio hivyo.
So leo tunataka kusikia ukweli yake kutoka kwa live call.
Kuna story behind Mejja, lakini acha tusikie.
Wacha kwanza tu make call. Si ndio?
Buda.
Haya.
So ndo hii Mejja. So acha tu call. Asiposhika simu tutampigia bado next time. Tuwezi kufa, tutafuta msee mwingine wa kupigia. So acha tusikie Okonkwo. Ako busy.
Amekata simu.
Hata ako busy.
Line busy.
Tupige tena tuone.
Amenyonga hiyo kitu bana.
Anakanyonga.
Amenyonga.
Haiwezi kuwa ako busy. Mejja ako busy. Inaingia.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Onyesha mafans, onyesha mafans.
Kwani amedoza?
Atashika kweli.
Something went wrong.
Wow.
Tupige tena.
Amekaboom.
Tunapiga tena tujue. Mbona shiki simu? Wacha tutajua tu. Hivyo ndo kunaendanga.
Wanafanya. Ama kwa
Unless ako busy, line busy. Mejja ako busy. So tutatafuta msee mwingine wa kupigia simu. Acha tutafute, tutajaribu nani? Acha tuangalie Masauti, Kenyan boy, Kenyan boy.
Hey, Kenyan boy ama vipi? So Mejja amekuwa busy but wacha tujaribu mtu mwingine tuone.
Kenyan boy Masai
Manze, wanaweza shika simu ama hawezi shika simu ama wanazinyonga.
Ama waizi. Eh?
wana kill.
The person you have called is not reachable.
Hey.
Huyo alifunga bana.
Masauti hayuko.
Bro, nini ilifanyika?
Alifunga bana.
Masauti hayuko.
Hey.
Amekata hiyo sauti my friend.
Haya, acha tujaribu Taniwa.
Hey.
Taniwa tusikie anasema nini.
X-ray
X-ray.
taniua.
Acha tusikie. Na ameweka tu ngoma.
Yake. Yo X-Ray, itakuwa aje bro?
Hello. Eh? Tupo pote.
Unaongea na Gerard
Eh, Jero.
kutoka kwa Sadafa.
Kutoka wapi?
Kwa Sadafa, kwa Sadafa.
Ah?
Kwa Sadafa,
Ati?
kutoka studio ya Sadafa.
Oh, sawa. Cheki, najua sasa niko gig, niko event manze, nitakuja stage sasa hivi.
Unaingia stage saa hii? Oh, so nilikuwa nakuuliza story na collab unaduingiaje?
Eh, boy, cheki, ngoja wacha na kuona call bro.
Oh, sawa sawa basi, thanks. Malizana na show kwanza.
Ah.
Sawa freshi. X-Ray amesema ako show, so acha tumpatie time.
At least ameshika. Unaona?
Tuone,
Ameacha hiyo kiburi, ameshusha kiburi chini kidogo.
Taniwa ameshika, amesemaje? Ako show.
acha tebu tujari Jalango kama atashika.
Amekuwa brief. Mkali wao.
Heavy J.
Jalango naye amesaidia saidia wasee, hatuwezi kataa. Kwanga tu sawa. Lakini wacha tuone kama tutapata support kwake. Ama aliomoka aka change line. Unajua kuna watu wakiomoka na change line.
Walai.
Line yake ama ni credit imeisha.
Haingii, haiendi through manze.
Hivyo.
The person you have called is not reachable.
Kwa mteja. So tutaongojea X-ray. Tuko na nani mwingine hapa?
Heavy
Acha oh,
J alipata kiti akaenda mteja.
Ogopa. Ogopa hadi alichange number. Buda.
kabisa. Tebu tujaribu Sudi Boy.
Yeah, huyu ni Sudi by the way.
Sudi Boy.
Sudi.
So far tumeona watu wawili ndo wamerespond kwa calls na tunaendelea kuchangamka.
Ina show
The
Wengine wako
no one.
person you have called
Masauti, Sudi Boy pia kwa mteja na wasanii wanalalanga hadi mchana.
Ai.
Ama kila mtu ako show.
Ama amekuwa performing usiku till now.
Kila mtu ako show. Kuna wasanii kadhaa hapa.
Watu wako wengi.
Watu wako, acha tuwachambue. Ah, kuna Willis Raburu. Acha tumuulize tunataka show.
Tunataka show ya nini 10 over 10.
Tunataka si tunapata wabebe
Si tunapata hiyo,
Wabebe experience.
experience. Tunataka
acha tusikie pia yako kwa mteja. Ama tusikie wabebe tena. Na simu yake kwani
Wa?
lazima tuta nini? Ama credit yetu imeenda.
Sumbua huyo mtu mpaka apatikane.
Mambo imechemka.
Sumbua yeye my friend apatikane.
Bado tunaongojea call ya X-ray.
Tunangoja.
Mpatie huyo call.
Oh, acha tu. Willis.
Bazoo.
Bazu wako na pesa nyingi.
Bazoo simu yake pia. Ah, wasanii wanalala bana. Yo, Willis. Willo. Hello. Hello. Ni simu iko chini ama ni nini?
Ama anakusikiza kwanza unajua.
Ameshika lakini hajabonga.
Hajaongea.
Acha tena tujaribu kucall. Tujue iko aje.
Tuone. Mambo ameenda tena wapi?
is not reachable.
Ama alikuwa ametuhold.
Imefika tena. Aya.
Ama anadhani tuko ni ule wale watu wa deni wa tax. Unajua mtu anakimbianga.
The person you have called is
Amekimbia.
Shylock.
Tutafute nani?
Shy.
Kuna watu.
So Willis yenyewe mazee simu yake imeingia, alafu all of a sudden ikaenda mteja. So tunajaribu kuangalia.
Oh, kuna huyu msanii VDJ Jones, unajua jui namba yangu mpya.
Aya.
Wacha tusikie vile anachambua. Huyu ongea shit. Huyu
Mnamjua? So unamjua Superstar Entertainment.
superstar anaongeanga mbaya. Ndio yeye inaingia VDJ Jones.
Imeingia, imeingia. Bro, inaingia.
Yo Jones.
Yes, nani?
Itakuwa vipi bro? Upo uko fresh? Mimi niko fresh.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nataka support yako kiasi bro. Mimi ni upcoming artist.
Sasa support ni saa zingine lazima kuwa na kitu, huwezi kuwa mkono mtupu.
Sasa ndio nataka kama bado unafanya sponsorship.
Ah, hiyo sifanyangi, niliacha.
Alafu naweza pata support ya vida kidogo.
Hizo niliacha. So sasa hizi mtu analipa tu video tunashoot.
Oh, ni sawa.
So video ni how much?
Video 25,000.
25. Audio?
Yeah. 10,000.
Oh, ni sawa, haina wasi. So nilikuwa nadhani nitapata support kwako but iko sawa. Acha nitakaa mtembee tujue.
Sawa.
Sawa fresh. Umesikia?
These celebrity wanafaa waache kutuchezea wengine, my friend.
Na kwa simu kwa umesikia?
Walai.
Kwa show ama event yote anasemanga ana support watu.
Yaani sikie utali nisikule chumvi.
Umesikia? Wao husema wana support, wanafanya nini?
Kwanza bana, wacha nikwambie, unakumbuka ile story ya Jones? VDJ Jones akibonga akisemaje ati wasanii wa gospel walipotea, wanafaa kuja wapange line hapo nje ya studio yake
Wapige
maalbum na vida, album na vida. Bro, hizo sifanyangi.
So leo it's all about Jones.
Yeah.
Umesikia? Kwa show, but ni mpoa kwa show anatupatianga show za free.
Yeah.
Tunaingia, tulipi entrance, hatulipi nini yote. Tunaenda tunajibamba na wasanii wakubwa. But hiyo support ndio imekataa.
But hiyo ni kiburi ingine mbaya.
How will we support ourselves?
So
Kama msee mwenye ako hapo top hawezi tu support.
hebu imagine
But there hatujamuuliza mixing. Mixing ni how much?
by
But hiyo tutaileta huko mbele.
tutaleta kwamba tutamcall tu tena. Wewe usijali, sisi tuko tu na wewe hapa hivi ama vipi?
Yani in short we have different number to call. Namba itamcall, ingine imcall, ingine imcall.
Tebu by the
Tuone ataongeaje kwa watu tofauti, watu wanne watano tofauti, atawaambiaje?
Na copy.
ngoja acha tumpigie tena tumuulize. By the way tumuulize hiyo story ya mixing.
Mixing, eh?
Yeah.
Tuone vile kutakuwa.
So kidogo tu. Kidogo tu.
So leo tuko kwa Jones. Tunataka kunasa the truth. Ashiki tena simu. Hello Jones.
Sawa.
Niko nakuuliza na kuniweka kwa mix. Ina cost how much?
5,000.
5000.
Ah.
Ah, ni sawa basi bro. Sawa. Sawa sawa. So kila kitu ndo hiyo. Tumeirun.
Hey, bro, ni kumoto.
Umesikia?
Ni kumoto.
Kama ni upcoming artist, jipange na pesa yako vizuri.
That's why nilikuwa na talk na msee mwingine kuambia kama we ni upcoming, my friend, piga mjengo.
Pesa kidogo ni 5000.
Hata si mjengo. Wewe save tu do yako.
Piga hustle. Save do zako.
Piga audio, save do ingine, lipa deposit ufanywe video, utafutange ya kutoa hiyo video. Kwa support hapa,
Amesema video 25,000,
audio 10,000,
10,000, mixing 5,000.
Mixing 5K. Count 1 2 3 4.
Total
Total inakuja 40.
40.
Na wewe ni upcoming artist.
40,000. I'm an upcoming artist.
When you
Hujabuy viatu, hujabuy nguo,
Yeah.
yeah.
hujafanya kitu yoyote, hujatengeneza, hujapiga makeup.
Yani sekta ya muziki umeshachapia kila kitu ya 40K, no marketing.
Haujaweka marketing.
So niambie, wewe ni upcoming artist.
No marketing.
Hizo vitu zote zimekostia do, hujalipa location, hujalipia Vixen Uber, hujalipa food, hujafanya nini?
Yeah, ndio hiyo.
Unaenda kutumia almost 80 to 90,000 kwa music.
Yeah.
Ukirudi juu kama umefungiwa hawa ama hujafungiwa, hujui kama hiyo do itawairudi ama itawairudi. Na hiyo music moja umespendia hizo do zote. So which hiyo music moja unaweza ipiga ukae hata nayo 10 years. Na labda hata iko na 10 views. Haujamixia, hujafanyia kitu yote.
Hey, iko na 10 views.
Ukienda kama MTV tushaenda mara kadhaa, unaambiwa enda kwa producer fulani atakufanyia nini.
Yeah.
Producer hawana shida, atakucheze. Bora ngoma yako iko sawa.
Perform.
Niko sawa.
Niambie sasa, hauna hiyo audio, unataka ngoma yako ichezwe kwa TV. Ama umepiga video na simu.
Tacheza. Uko na
Yeah.
Producer anakuambia nataka kitu imeanzia 4K kupanda.
sasa utatoa
Hauna uwezo wa kutoa video.
Hauna.
Kumaanisha wewe na media hampatani.
Different things.
but
So supportini watu majamaa. Nigeria, Tanzania, UG wanajaribingi, wanatoa hata kama ni mtu mmoja ama watu wawili kwa year.
yeah, what manze
Wewe mtu ukitoa tuseme watu watatu, watoe watu watatu, au watu watatu wataenda watoe watu wengine watatu, au watu watatu watatu watatu, watoe wengine
kwa hiyo watoe wengine watatu.
Lakini siku
wengine
Wengine watatu
hizi,
watatu.
watatu.
my friend, nowadays these people wana act na nini?
One year.
Maybe msee anakam tu na beef fulani yenye hakuna. Anakam tu na uchungu fulani. Kuna kale ka uchungu kao kwa pain at the ass kamekuwa tu huku nyuma, kametulia.
Kuna kitu pia unaona kuna hizi event unaendanga unapiga show.
Ana imagine.
Ule DJ ama ule producer ama nani ama ule artist akujua huyu msee ako na ngoma deadly kama hii. Unasikia Remix inatakikana.
Yeah.
Juu ya nini? Jua ni mkali kushinda
Kumshinda.
Kumshinda.
So ukiona ati msee amechip in kwa ngoma ya mtu, si ati alikuja, ni tuseme mtu kama nani, acha tusiwataje, tuseme kama ngoma ni kali, msee akuja chip kwa ngoma yangu, itakuwa ni huyu msee alinitoa. Si alinitoa.
Ni mimi nilimtoa.
Alikuja studio akaekewa ngoma yangu akasikia hii vibe ni kali, verse yangu ikatolewa, ikafixiwa yake ikapiniwa hapo. Mimi nikienda studio nasikia, hey, nani aliweka verse nini nini. Mimi ndabambika.
Juu ni msembiki.
Nikijua aliweka verse, sitajua aliona nini hapo ndani. Si ndio? Juu hiyo studio inatembea wasanii wengi.
Ni hivyo.
So yeye labda alibambika, hiyo ngoma hii inaweza hit. Wacha kabla hit, wacha tu hit nayo.
Yeah.
Remix ikikam tutakuwa tuko ndani. Si ati ni msanii amejitolea. Wewe ni mdeadly. Na huko underground kuna wasee wengi wa deadly na siwezi kudanganya. Siwezi kudanganya. Watu ni wakali. So leo tumepata Jones. Mumesikia?
X-Ray juu alisema atatucall, hajacall bado.
X-ray atatucall, wacha tutamngoja tu, hata ikuwe ni giza, tutangoja tu.
Lakini the best of him ni mtrue.
Ameshika.
Lakini tena ni mse wa kiburi pia.
Ameshika simu.
My friend, let's leave it aside kiasi.
Hata kama bado tutakuwa tuko kwa kamera, tutarekodi ile ya nini ya simu, Tutakuja tuongee, alafu tushikanishe your voice hapo, tusikie, mujisikilizie.
Ya simu.
So tumemaliza issue ya leo ya Jones. So today majamaa, pia wewe ulianzia down, kuna mtu alikushika mkono akakusupport ukafika hiyo place huko.
Hivyo hivyo.
Why don't you support others? Saidia mtu mmoja, mmoja saidia wawili. Ama usaidie watu watatu, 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 saidia watu wengine watatu.
Hao wawili watatu wasaidie wengine watatu.
Au watatu wasaidie wengine watatu.
Ne watatu.
Au watatu, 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 watatu. Wakisaidia watatu, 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 watatu.
Industry yetu imejaa.
Itakuwa watu wangapi?
Industry itakuwa imejaa, imechrome design nyingine noma.
One year. Ndio maana hatupatangi ma awards mingi, hatufanyangi nini. Angalia akina Omah Lay wametokea wapi? Akina Ayra Starr, akina nani? Si ni watu tu wametolewa, wakatoka.
Manze
Diamond alikusaidiwa na Davido akajulikana.
amekuja akasaidia wasee.
Aya, Burna Boy akakuja akasaidia. Yaani tunasaidiwa na watu wa nje. Watu wa nje wanakuja wanasaidia kupiga show, lakini wewe una invite msee wa nje na 25 million, msee wa kwenyu unampatia 300,000.
Hiyo shit manze ni mbaya.
So shida inaanzia hapa tukienda huko.
Hiyo shit ni mbaya manze. Naambiwa producer wangu ananiambia jo, manze tumeisukuma sana. So nataka tufanyaje? Nataka tukafunge design hii design hivi ndo tunakafunga. Kama wewe ni upcoming, hustle mtu wangu, push your thing, do your shit, ingia stu, piga mjei, ingia stu, record, tafuta wase wa vida, piga vida yako. Total ni 40K tu. Ni 40K. Wacha niseme tu kwa sababu pia tunasemanga Kenya shillings only ama vipi?
Yeah.
Lakini reality inabaki ni aje, upcoming haezi pata hiyo do. So kama wewe ni ule msemo tunaangalia hapo hivyo juu na ulisema unaweza saidia upcoming, kuwa mtu mtrue, kuwa msemo mwenye ana mean words zake. Na kwa hiyo maneno I salute mtu yoyote mwenye amejitolea kusupport upcoming.
So tunaenda kwa Trio Mio episode 3.
Episode 3 tunaongea na Trio Mio.
Msione ati hatujachange, tumepiga kitu siku moja. So kesho tutakuwa na luku ingine. Luku ya leo si ya jana. Kwa hivyo ya leo tunapiga episode kadhaa. So msione ama tutoe hizi matisho ndio one.
Ndio hivyo.
So wacha tupatane kwa Trio Mio episode next, episode 3.
Sijali tutachoma bro.
True Rules, welcome back to Talk Much Show on episode 3.
Yeah. Subscribe to tRUEMax Ke. Till next time.
Boom. Sina much ya kusema.
Tuonane mazee. Piga hiyo kitu.